Msajili wa ardhi ya jamii Isiolo apokea stakabadhi ya kuomba kusajiliwa kwa Charri na Cherab kuwa ardhi ya jamii. Wakazi wa Charri na Cherab wakipigwa jeki na shirika la Pastoralist Women for Health and Education wamewasilisha maombi pamoja na stakabadhi kwenye afisi ya msajili wa ardhi ya jamii gatuzi la Isiolo wakiomba ardhi zao kusajiliwa kuwa ardhi ya jamii kwenye afisi ya ardhi hapa Isiolo. Akizungumza na meza ya runinga ya Waso baada ya kuwasilishwa kwa stakabadhi hizo, meneja wa shirika la Pastoralist Women for Health and Education Bi Shoba Liban amesema kuwa walianza safari ya kuomba ardhi katika wadi hizo mbili kusajiliwa ilianza mwaka 2021, lakini hawakuweza kuchoka na kuelezea furaha yake kuwa ndoto ya jamii kutoka wadi husika watanufaika na miradi ya Lapsset baada ya ardhi zao kuweza kusajiliwa.
Leo tumeweza kutembea kwa ofisi ya ardhi Isiolo, na madhumuni ya sisi kuwa hapa ni ya kwamba tumeweza kuleta claim form yetu, claim form ya land. Kwa hivyo tumefurahi sana kwa sababu hii safari tumetembea sana kutoka 2021 tuliweza kupresent hiyo CLA form 1 kwa Ardhi House, lakini hakuna kitu iliweza kufanyika. Tumeomba ofisi iweze kuharakisha hiyo kazi ya kusajili ardhi ya jamii kwa sababu kuko na interest nyingi sana especially in this county, na kila wakati tunafikiria ardhi ya jamii iko secure kwa sababu it is protected in the constitution, lakini bado hatujaona hiyo benefit. Lakini kwa leo tumefurahi kwa sababu ofisi imeweza kupokea officially na wametuahidi pia hiyo kazi itaendelea kama kila process itakuwa imekamilika. Kwa hivyo mimi kama mfanyikazi wa Pastoralist Women for Health and Education yule aliweza kutembea na hii jamii ya Charri na Cherab, niko na furaha sana kama tunaweza kusajili hiyo, wanaweza sajiliwa hiyo ardhi ya jamii, jamii iweze kusecure their land. Hiyo itakuwa furaha kubwa, sio kwangu tu but kwa jamii zaidi.
Naye Rukia Wako kutoka shirika la Pastoralist Women for Health and Education amekariri juhudi zao za kuhamasisha jamii za Cherab na Charri umuhimu wa kusajiliwa kwa ardhi zao kuwa ardhi za jamii na kuongeza kuwa wamewasilisha stakabadhi ambazo zimefikia vigezo hitajika kwa mchakato wa usajili huo.
Tuko na furaha. Tuliweza kupresent CLA Form 1 na CLA Form 3 ambaye ni request for land registration for community of Charri Ward and Cherab Ward of Merti Sub-County. Tuliweza kufanya hii kazi tangu 2019 kuhamasisha raia about community land registration, na kuanzia hiyo wakati up to today tulikuwa tunajaribu kutafuta community land registration for that community, the two communities in Merti Sub-County, ambaye waliamua kujisajili according to ward as a registration unit. So leo tuliweza kusubmit all the required document duly signed na registrar received the document. Hopefully, God willing, in shortest time possible, we expect our community, the two community land to be registered, that is Charri and Cherab of Merti Sub-County.
Hata hivyo, akithibitisha kupokea stakabadhi hizo afisini kwake kwenye afisi ya ardhi hapa Isiolo, Bwana Rufus Kalama ambaye ni msajili wa ardhi ya jamii amesema kuwa atashirikiana na afisi ya wizara ya ardhi kitaifa kuchambua stakabadhi hizo zimefikia vigezo vinavyohitajika ili kukamilisha mchakato wa usajili.
Leo hii tarehe 7 nimepata fursa kupata wageni kutoka jamii mbili, Cherab Deda na Charri, ambao walikuwa wamekuja na stakabadhi zao na maombi ya usajili wa ardhi yao Kwa msingi wa kijamii. Nimeangalia ile kazi ambayo jamii hizi mbili zimefanya ni kazi nzuri sana, kwa sababu ukiangalia zile taratibu ambayo wamefata kulingana na sheria ile ambayo ilipitishwa ya Community Land Act 2016. So sasa lile limebaki ni kwamba ni ofisi zetu, ofisi ya Community Land Registrar Isiolo na ofisi yetu ya waziri wetu wa ardhi kuangalia hizi stakabadhi ambazo zimejazwa na kuangalia vile taratibu walizofuata, na tukizidinisha basi tutakuwa tumekamilisha safari ile ya kutoa hati miliki kwa hizi jamii mbili.
Vilevile Bwana Kalama amepuzilia mbali propaganda zinazoenezwa mitaani kuwa afisi ya ardhi hapa Isiolo haitekelezi wajibu wake ipasavyo, huku akisisitiza kuwa afisi yake iko wazi kupokea maoni, malalamishi na maswali kutoka kwa wakazi wa Isiolo.
Ile propaganda ambayo inaendeshwa mitaani, barabarani, nafikiri yule ambaye anatasishi, nafikiri ana ofisi zetu ziko wazi, wako huru kuja uliza. Kama hivi hii jamii imekuja hapa, jamii mbili ambao walifuatilia utaratibu wao mpaka wakamaliza, wakaleta hizi stakabadhi zao, hizi application, nao pia wanatakana wajue kwamba serikali iko na mikakati. Kuna serikali ya county na serikali ya kuu ambayo iko na mikakati yake.
Msajili huyo wa ardhi Isiolo amesisitiza kuwa serikali kuu na ile ya kaunti imeweka mikakati kabambe ya kupeana hati miliki ya ardhi, akitoa mfano wa Ngaremara ambapo shughuli hiyo iliweza kufanyika, huku akisisitiza kuwa mji wa Isiolo hautasajiliwa kuwa ardhi ya jamii bali utasajiliwa chini ya mpangilio ya miji humu nchini.
Kuna titles zimetolewa kadhaa, kwa sababu time tuko na section tatu, mimi mwenyewe ndio nilizileta. Moja ya Ngaremara adjudication section na ingine Oldonyiro, na juzi rais wetu wa nchi Mheshimiwa Rais Ruto alikuja akatoa title zingine za Ethro. Hiyo ilikuwa ni section ya tatu, adjudication section. Kwa hivyo kazi inaendelea. Hapa mjini kuna taratibu zake ambayo serikali ya county, serikali ya kuu ya kitaifa pamoja na National Land Commission wamekuwa wakiendelea kuangalia, kwa sababu hao ndio wako na mandate kupeana title za mji kama Isiolo. Isiolo ni town ambayo ardhi yake haiko kwa community land ile ambayo tunasema itasajiliwa kwa hati miliki ya kijamii. Ile itasajiliwa kulingana na mpango ya mji.
Hayo yakijiri, baadhi ya wakazi kutoka wadi za Cherab na Chari wameelezea furaha yao kuwa maombi yao yamepokelewa vyema na msajili wa ardhi. Hayo yamekaririwa na mzee Roba Halkano ambaye ni mwenyekiti wa ardhi ya jamii kutoka wadi ya Cherab na kutoa shukrani zake kwa usimamizi wa shirika la Pastoralist Women for Health and Education kutembea nao katika safari ya kutafuta na kuhakikisha kwamba ardhi yao inasajiliwa kuwa ardhi ya jamii.
Ni furaha kubwa ambaye nimepata kwa assistance ya Pastoral Women ambaye wameweza kutuongoza katika kurejista majina ya wakaaji katika sehemu hiyo. Kwa sababu kiwango tumefika leo Ni kiwango ambaye inatuonyesha tuna lengo ya kuendelea mbele. Awali tumejaribu kufanya mambo mengi, kuandikisha majina, kupeleka katika for registration purpose to the pali inatakikana. Tumekabidhiwa na shida fulani hapa na pale. Leo tunakuwa na furaha kubwa kwa sababu document zetu zimepokelewa leo na tumeingia katika process ya registration.
Kauli ya mzee Halkano imetiliwa mkazo na Mohamed Jarso ambaye ni mwenyekiti wa ardhi ya jamii kutoka wadi ya Chari, akielezea baadhi ya stakabadhi hitajika kwa usajili wa mchakato mzima ambao waliweza kusajili kwenye afisi ya msajili wa ardhi ya jamii.
We have submitted all the documents which is required of the community. We have submitted CLA Form 1, CLA Form 3, sketch map, register, and even the bylaws. Sasa ningependa serikali tuharakishie, watuharakishie kuregister ardhi yetu, kwa sababu we have played our part, we have done all what is required of us, and it's now upon the government to do their part, and I ask them to fasten the registration of our land.
Aidha, Bwana Said Jilo Buke ambaye ni mwanaharakati wa haki za ardhi ya jamii ametaja kuwa nguzo muhimu ya ukuaji wa uchumi wa jamii ni kuwa na ardhi, hususan wafugaji, kuboresha maisha yao na kutoa shukrani kwa shirika la Pastoralist Women for Health and Education kuweza kuwafanyia uhamasisho wa umuhimu wa kusajili ardhi ya jamii kwa wakazi wa Chari na Cherab.
Kila jamii nguzo yake ya kiuchumi ni ardhi. Bila mchanga hakuna venye jamii itaendelea. Haswa sisi wafugaji tunategemea ardhi tambarare ambaye iko wazi, na hii mwanzo wa kufanya registration leo kushirikiana na shirika la Pastoral Women Health and Education tumeweza kupiga hatua. Hatua ya kwanza ambayo tulifanya ni uhamasisho ambayo ilifanywa na Pastoral Women kwa wanajamii wa Cherab na Chari ambayo waliweza kufahamu sheria ilivyo kwa katiba. Kitu ya pili, zile hatua mbili muhimu ambaye zilikuwa zinahitajika ili safari ya community land registration ianze, hiyo ni CLA 1 na CLA 13, imekabidhiwa Registrar of Community Land Isiolo, ambaye ametuahidi kuwa ile sehemu nyingine sasa ambayo imebaki ni kati yake na serikali kuu, na serikali kuu tayari ule ambaye anahusika na idara ya Community Land Registration ameonyesha ushirikiano, na huyu wetu hapa wa kaunti pia ameonyesha ushirikiano. So tuko na furaha kama wakazi wa Cherab na Chari, na nadhani zile ardhi zingine za kijamii pia zitafuata nini mwelekeo huo huo.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV, kujuza na kukuburudisha.